Tumeona watu wakitoka kwa uchache sana kujisajili kama wapigaji kura, na huenda ikawa sababu ni kwamba watu wamevunjika moyo, wamekata tamaa na mchakato mzima wa uchaguzi. Lakini yote yanakuja hivi kwa sababu gani? Yanakuja kwa sababu tuna sheria mbovu. Hivi tunatakikana tuwe, kama itawezekana, ni tuanze kupigia pondo papitishwe sheria ya kufanya upigaji kura kuwa ni jambo la lazima kwa kila raia ambaye ni mzee zaidi ya miaka 21. Ikapitishwa sheria hiyo Kenya hii, na hatuoni haja ya kusajili watu wapigaji kura, kwa sababu mtu ukishapewa kitambulisho chako wewe si ushakuwa mpigaji kura moja kwa moja. Ya nini wewe usajiliwe kama raia halafu tena usajiliwe tena kama mpigaji kura? Ya nini wewe uwe ni raia halafu ufanyiwe maamuzi ni watu wachache? Nchi hii kukipitishwa sheria, watu miaka 21 kupanda lazima wapige kura, na wasipopiga kura anapigwa faini. Kila mmoja atajua umuhimu wake wa kuhusika kama raia wa nchi. Kila mmoja atajua umuhimu wake wa kubeba hii nchi kama mali yake. Kila mmoja atakuwa na nidhamu ya kufanya maamuzi, na viongozi wabovu wataacha kuchaguliwa, kwa sababu kila mmoja anachukua jukumu lake. Lakini tutakapoendelea na mfumo huu wa sheria ya kwamba wapigaji kura mpaka wajiandikishe, baadhi ya wanasiasa watakuwa wanaendelea kununua hizi kura, baadhi ya wanasiasa watabeba kura za ng'ambo ingine, kama vile mliona juzi Ijara watu wakipelekwa kule wakapige.